Katika kikao kilichowakutanisha wadau kujadili uzinduzi wa mbio za Mwenge utakaofanyika mkoani Njombe April 2, wakulima wanasema kuna kila sababu ya kutumia fursa ya uzinduzi wa Mwenge kitaifa kupeleka changamoto ya pembejeo serikalini kwa sababu wakulima wengi wameshindwa kufanya kilimo ipasavyo kutokana na bei kuwa juu.
Wengi wanaweza kushindwa kulima kutokana na bei kubwa ya pembejeo. Sasa nikafikiri pengine tuchukue fursa hii kuitumia tuone inakuwaje kuweza kuwasaidia hawa wakulima wetu ili waweze kutafuta riziki yao kupitia kilimo, lakini vile pembejeo ziweze kutizamwa. Najua bungeni wanasema, najua rais anajua hili.
Wakulima wamekata tamaa kuzalisha mazao kwa wingi kwa sababu bei ya mazao ni ndogo kuliko bei ya pembejeo.
Akitolea ufafanuzi kuhusu hoja za wadau kuelekea uzinduzi huo, mkuu wa wilaya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa anasema tatizo la kuadimika kwa mbolea limesababishwa na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 wa mwaka 2019 unaotesa dunia hadi sasa. Lakini pamoja na changamoto hiyo, serikali imekuwa ikichukua jitihada za lazima kutafuta mbolea na kufungua milango kwa wafanyabiashara wakubwa kununua moja kwa moja nje ya nchi.
Ile mbolea kidogo iliyokuwepo bei ikashoot kwenye soko la kitaifa, la kimataifa. Kwa mpaka kuja huku nchini kwetu Tanzania, hata kile chukua tunakipata ni serikali imepambana sana mpaka kupata hicho kidogo ambacho tumeweza kukipata. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na solution mbalimbali. Ya kwanza, kupitia waziri wake wa kilimo alitangaza akiwa Profesa Adolf Mkenda kwamba wenye nguvu ya kuagiza mbolea waagize. Sasa hivi serikali iko kwenye mpango wa kujenga kiwanda cha mbolea ambayo sasa itakuwa ni majibu ya muda mrefu.
Katika hatua nyingine, wakulima wa zao la chai wameomba serikali kuona namna ya kuboresha miundombinu ya barabara na kupandisha bei ya malighafi hiyo kwa madai ya kwamba kila uchwao kilimo hicho kinakimbiwa na wakulima wakidai kinaongeza umasikini badala ya kupunguza.
Na hili tunaomba katika mambo ambayo yatafikishwa kwa mheshimiwa, kama kutakuwa na kitu cha aina hiyo, basi nalo lifike. Utakuta mara nyingi wanataja habari ya korosho, habari ya pamba, wanaanza kulima Singida, wanaanza kulima Tanga, wakati tulikuwa tumezoea ilikuwa ikilimwa Mwanza tu.